Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka tuko katika robo ya tatu sasa, tunapoendelea na kitabu cha Pumziko katika Kristo. Naamini umebarikiwa sana na masomo mawili yaliyopita katika robo hii ya tatu. Na leo tuko katika somo la tatu tunapoendelea na kitabu hiki cha Pumziko katika Kristo, somo linalosema chanzo cha wahaka. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ni upendo, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, tunakuhimidi, tunakutukuza, maana hakuna Mungu isipokuwa wewe. Katika hitaji la upumziko la maisha ambayo tunahangaika hapa na pale, kimbilio letu ni kwako. Tunakualika sasa utufundishe namna ya kupata pumziko la hakika, namna ya kuenenda kwa namna ambavyo tutaepuka wahaka na namna mbalimbali zinazoondoa amani yako. Roho Mtakatifu muongoze mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, tunapoanza somo letu la tatu, chanzo cha wahaka, Mierebi inatuambia nini juu ya sitiari kuhusu wahaka?
Asante mwenyekiti. Tumekuwa na mahangaiko kidogo kwa neno hili wahaka, naona mpaka leo tulitumia neno labda linaonekana geni, lakini linabeba ile hali ya moyo kukosa utulivu kutokana ama na mambo mengi au hata wakati mwingine dhambi. Na katika somo la juma hili imependeza kwamba tuangalie chanzo cha wahaka au huenda vyanzo vya wahaka. Na nimependa fungu la kukariri linalotoka Yakobo 3 mstari wa 16, alinasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Maneno mawili yanajitokeza, wivu na ugomvi. Nilipopata hili neno kwa mara ya kwanza nilikumbuka kwamba Biblia inasema Mungu ni mwenye wivu. Mimi Mungu wenu Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa hapa panazungumziwa wivu, na lazima tutofautishe huu wivu na ule ambao Mungu anajitaja kwamba anao. Wivu wa kawaida ambao na mwandishi anauweka hapa kwenye fungu hili ni ile hali ya kutopendezwa na ustawi wa mwingine. Ukiona anastawi unajisikia vibaya, ama unamchukia, ama unatamani umtoe pale, umharibie arudi mfanane wote. Yani
Au awe katika hali mbaya kuliko wewe.
awe kwenye hali mbaya kuliko wewe. Kwa hiyo yani anasema kama mko kwenye, kama vile wote mko kwenye shimo, alafu unaona mwenzio akikaribia, kama anakaribia kutoka unamvuta chini ili yeye arudi hapo chini, wewe uende. Sasa mkifanya hivyo wote ni vituko, hamtoki. Kwa hiyo ni wivu ambao ndio unasababisha wahaka. Lakini wivu wa Mungu ni wivu wa kutaka kuzuia chochote kinachozuia ustawi wako. Yani Mungu yeye anapambana, nikitumia lugha hiyo, kuhakikisha kwamba unastawi. Akiona unaenda kwa ambacho kitazuia ustawi wako, anaumia. Anaumia kwa kweli, hakuchukii wewe, anachukia kile kitu na anafanya jitihada ili akutoe pale. Kwa hiyo siwe rahisi labda mtu kuchanganya kwamba Mungu anaposema ni mwenye wivu, Basi ndio wivu huu ambao unatajwa kama ndio chanzo cha mabaya. Huu ni ule wa kwetu ambao bila shaka tukitazama vyanzo vya wahaka tutautazama. Lakini ametaja ugomvi. Wakati mwingine unajiuliza ugomvi nao ni nini eh? Wakati mwingine ugomvi ni njia ya kutumia nguvu bila shaka kulazimisha kile unachotaka. Kunaweza kuwa na namna nyingi ya kuelezea. Lakini ugomvi nao unasababisha tena hali ya kutotulia. Amesema machafuko na kila aina ya uovu. Hata tuko tukifikiria juu ya neno hili kwamba kila tendo baya, tukasema hivi kweli kila tendo baya linaweza kuhusianishwa na wivu? Tukaona kwamba ni kweli, hata mtu akiwa na kitu fulani ukataka kumuibia, huenda ni kwa sababu pia umeona na kizuri unataka we ukipate. Hapa hapazuii haja ya mtu kuona changamoto kwa sababu ya maendeleo ya mwenzio, ya kusema kama huyu anaweza akapata shahada ya uzamivu na mimi nataka nipambane nipate. Hiyo nadhani kitu kizuri. Sasa mwandishi ametupatia kielezo cha mierebi, miti ambayo inaonekana kustawi nyakati za misimu yote, hata misimu ambayo ni ya baridi, ambayo bila shaka hakuna ustawi wa mimea mingine, yenyewe inastawi na inakuwa ya manufaa kwa nyama na ndege, kwa sababu misimu yote iko hapo, ina manufaa. Ina manufaa mengine of course, kama mbao zake kutengeneza karatasi, viberiti. Lakini mierebi ina tatizo moja kubwa, ina mizizi, mfumo wa mizizi ambao kwanza hauonekani, unatambaa chini na una uwezo wa kuchipusha niseme sio mimea mingine ambayo inaweza ikatanda na kufunika eneo. Na nadhani shida yake kubwa ni kwamba haionekani. Kwa hiyo inaweza ikazama tu ukajua hali ni tulivu, lakini ukaja kushtukia imetokezea kwingine. Na mwandishi akataka kutukumbusha kwamba kwa kielelezo cha mierebi, juma hili tunaangalia mitazamo ambayo kwa kweli hatuwezi kuielewa nyakati zingine, lakini ina desturi ya kututenga na Yesu, na kwa kweli tunapokuwa tumetengwa mbali na Yesu tunakuwa kwenye wahaka. Kwa hiyo nadhani somo linapendekeza awali kwamba wahaka inatupata tunapokuwa mbali na Yesu, na tunataka tuone ni vitu gani ambavyo vinafanya kazi ya kututenga. Fungu kuu limetupendekezea wivu. Sijui shetani naye kule mbinguni alianza kama Lucifer, akatamani kuwa sawa na Mungu na akafanya jitihada ya kutaka kuwa hivyo, na kutokea pale basi wote tumeambukizwa humo, maovu yote yamechimbuka hapo. Kwa nadhani tutatazama hii katika juma hili kuona kwamba ni mifumo gani au ni mitazamo gani ambayo inatutoa mbali na Yesu na hivyo kutufanya tusumbuliwe na hali ya kukosa utulivu moyoni.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo. Mchungaji Tuvako, Kristo aitwaye mfalme wa amani kama ambavyo inaonekana katika Isaya 9 mstari wa 6, anawezaje tena kuleta upanga badala ya amani?
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa na utangulizi ambao mchungaji Mika ametuongoza kuona. Nikaguswa na namna ambavyo Mungu amekusudia ya kwamba ashughulike na wahaka. Kwamba tunapoliangalia somo la juma hili tunamuona akiangalia kule kusikoonekana, ambako wakati mwingine nje panaweza pakaonekana pako sawa, lakini kumbe ndani kuna hali ambayo sio. Nikija kwenye swali, ninadhani linanielekeza kutafakari juu ya aya zifuatazo. Ni kweli katika Isaya sura ya 9 aya 6 anaitwa Kristo ambaye ni mfalme wa amani. Lakini katika sura ya Mathayo 10 huyu huyu Kristo anasema maneno haya kwenye aya zile 34 hadi 39, na ninamkaribisha mpenzi mtazamaji asome pamoja nasi.
Mathayo sura ya 10 34 hadi 39 inayosema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ninaguswa na namna ambavyo Bwana Yesu anapoeleza hoja ya amani anaiwekea viwango vya juu zaidi ya kawaida. Hata binafsi mara ya kwanza nakumbuka, sikumbuki kwamba ilikuwa kweli mara ya kwanza, lakini nakumbuka nyakati ambapo nilikuwa sijazielewa hizi aya. Unawezaje kusema Kristo amekuja na halafu yeye kweli akasema hapo amekuja kuleta upanga? Na tena anakwenda hatua zaidi, sio tu upanga, anaingia kwenye familia na kuonyesha fitina kati ya mtu na baba, mtu na ndugu. Hivyo ni lugha ngumu kwa mtu ambaye hajui muktadha mpana wa maandiko matakatifu. Ukielewa asili ya amani ambayo Kristo ameiazimia kwamba tuwe nayo, ndipo unaweza ukaelewa maana ya kauli hii ya Mathayo sura ya 10. Kuna mambo ambayo katika ukurasa wa 30 wa mwongozo wetu yanatajwa katika mwongozo huu wa kujifunza Biblia wa waalimu. Anasema mambo ambayo binafsi yalinibariki sana. Moja ni hili ya kwamba katika ukurasa ule katikati, ibara nadhani ni ya 3 pale, kwamba hili ni swala ambalo halikomei tu katika utii na uaminifu. Anasema inahusu utii na uaminifu, lakini ananukuu katika Mika sura ya 7 fungu la 6 ambapo inaonyesha jinsi ambavyo kunakuwa na wakati ambapo mwana ni lazima awapende na kuwatii wazazi wake. Hilo lilikuwa ni takwa la kisheria. Hiyo ni jambo la awali kwamba kwa kweli heshima kwanza ni moja ya amri 10. Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Amri yenye baraka iliyotamkwa bayana na Mungu. Hivyo hiyo haikuachwa, na hakuna mgongano kati ya kauli ya Bwana Yesu na kile ambacho yeye mwenyewe alikitoa katika mlima wa Sinai. Lakini linalofuata ni lile ambalo nafikiri ni la msingi sana pia. Lugha ya ile aya kuanzia 36, kumradhi 37 pale, apendaye baba au mama kuliko mimi. Sasa hapa tofauti inaingia.
Understand.
Neno kuliko linaondoa kile ambacho ni kanuni ya msingi. Anayestahili kupendwa kuliko wote ni Mungu. Na hivyo ile kuliko ikibadilishwa, badala ya Mungu akawekwa mtu au vitu, hiyo haistahili. Na hivyo baada ya hilo neno kuliko linafuata neno ambalo mwongozo wetu umelisema kwa kurudia rudia kwamba imetajwa hiyo mara tatu, stahili, ikimaanisha ni swala sasa la uhusiano baina ya mtu na Mungu.
Na Mungu.
Huu uhusiano ukiharibika kwa sababu ya kitu ambacho kimewekwa mahali kuliko Mungu, basi mtu anakuwa hastahili katika uhusiano huo. Na hivyo nimalizie sasa kwa kuangalia kitu ambacho kinatajwa pale katika ukurasa huo wa 30 kumradhi 30, anaposema tamanio langu kubwa ni kuwaona vijana wetu wakijawa na roho ya dini safi ambayo itawaongoza kubeba msalaba na kumfuata Yesu. Songa mbele, wanafunzi wadogo wa Kristo, mkitawaliwa na kanuni, mkivikwa mavazi ya usafi na haki. Mwokozi wenu atawaongoza katika nafasi zinazofaa sana kwa talanta zenu na mahali mnapoweza kuwa wa manufaa zaidi. Niruhusu nimalizie kwa hiki kingine ambacho kipo kurasa wa 36, sehemu ya mwalimu pale anapoongezea juu ya hoja hii ya gharama ya wanafunzi kumpenda Kristo kuliko vyote.
Ndiyo mchungaji.
Naisema hivi kwamba katika mtupo wa jicho wa kawaida, kauli ya Yesu katika Mathayo ya sura ya 10 unaweza ukasababisha mtu akachanganyikiwa. Ikiwa Yesu ni mfalme wa amani, kwa nini alisema hakuja kuleta amani katika dunia hii bali upanga? Kwa nini alidokeza kwamba adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake? Na kwa nini anasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili? Kuna masuala matatu anayabainisha hapa. La kwanza anasema juu ya gharama ya wanafunzi. Halafu anasema pia mtu anapompokea Kristo na kujitoa kumfuata, mwovu anakasirika. Hilo ni la pili. Lakini la tatu ni hili ya kwamba hatupaswi kushangazwa kunapotokea upinzani kwa Injili. Kwa nini? Tumetangaza vita kwa shetani na tunapambana na nguvu za kuzimu. Na hivyo ili kuwepo na kustahili, lazima kukubali hali fulani ya kumpenda Mungu kuliko vingine vyote.
Kuliko vitu vingine. Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, ubinafsi unawezaje kuwa chimbuko la wahaka?
Asante. Pastor alikuwa amenipeleka mbali kidogo. Nikumbusha jinsi makuhani walivyokuwa na tafuta kudhoofisha ile amri ya kuwatunza wazazi kwa kisingizio cha kuweka nadhiri kanisani. Kwamba kama ile fedha ambayo ungetumia kutunzia wazazi una maagano ya kuipeleka kanisani, basi ulikuwa na udhuru. Nikawa nasema basi watu wasije wakasema Yesu naye akaweka akaleta udhuru hapa. Ni pale ambapo wazazi wetu wamekaa upande wa shetani, wanashiriki kutufanya tusimpe Yesu kipaumbele. Nafikiri hiyo. Mwenyekiti, ubinafsi
Naam.
mithili ya ule mwerebi na wenyewe ni sehemu ya mfumo mkubwa sana uitwao dhambi, ambao kwa kweli ni chanzo kikubwa cha wahaka. Dhambi, kama hakuna dhambi hakuna wahaka. Lakini kwa sababu dhambi imekuwepo ndio maana kumekuwa na wahaka, na inajifunua sana katika ubinafsi. Wakati mwingine huwa tunashangaa jinsi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wanavyotenda mambo yao. Hawapishani, hawana hata chembe ya ubinafsi. Sisi hapa ingawa tuko watatu, lakini tunaweza kugombania maslahi hapa kama si Yesu kuingilia kati akafanya tukawa marafiki basi, lakini unaweza ukakuta kila mmoja ana lake tu.
Na tayari amefanya tukawa marafiki.
Amefanya. Naona unataka kutetea ili mtazamaji asihisi
Yeah. Yeah.
Asije kadhani kuna maslahi yanayogombewa hapa.
kwamba tuna hapana, nitaka tukusema ni binadamu halisi. Kwa hiyo utaona katika mwongozo wetu kumetolewa katika Luka sura ya 12, Yesu anafuatwa na mtu au watu wawili ambao ni kama vile wanagombania urithi.
Yeah.
Unajua, kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo au desturi zao zile za urithi, mtoto wa kwanza alipata 2 ya 3.
Aha.
Ndio.
Alikuwa na share kubwa. Kwa hiyo sasa kama wako wawili, huyu anapata kamoja tu.
Ndio. Mm-hmm.
Na kwa hiyo ana haki ya kwenda kumwambia Yesu, mwambie kakangu anigawie. Yani ni kama vile ni sisi wote, yani unajua nzanza, kwani ana tumbo kubwa kiasi gani wewe si tu
Tungeweza tu kupata nusu kwa nusu.
nusu.
50 kwa 50.
Kwa hiyo utaona kwamba amepeleka kwa Yesu, lakini Yesu hataki kujihusisha na hiyo, na tena anawaambia nani aliyeniweka mimi kuwa si mgawanyaji au mwamuzi wa au msimamizi wa mirathi yenu, labda tuseme.
Mwamuzi wa mgawanyo.
Na yule msimamizi ndiye anaye, lakini kama imeandikwa 2 ya 3 na ndio kawaida, hata huyo mwamuzi hata labda muende mahakamani, jaji abatilishe. Jaji anaweza akasema kuanzia sasa natamka ya kwamba, maana iliwahi kutokea kule Musoma, binti kaachiwa tu ardhi. Sasa baadaye akaona aiuze, wazazi wakasema wewe, yule aliyeuzia akamwambia huyo ni binti, haruhusiwi kuwa na ardhi hapa.
Akaapili mpaka Mwanza, jaji akasema kuanzia leo natamka ya kwamba mwanamke ana haki ya kumiliki ardhi. Na ikawa imekuwa. Kwa hiyo Yesu hataki kufanya hiyo na labda alitarajiwa. Lakini analeta kile ambacho kinaweka tofauti ya kanuni ya ulimwengu na ile ya kimbingu.
Yeah.
Kanuni ya ulimwengu inataka kupata zaidi.
Yeah.
Haitaki kutoa.
Yeah.
Kanuni ya mbinguni inataka kutoa zaidi.
Kutoa zaidi.
Na ili kutaka kulionyesha hilo akatoa na mfano wa mtu ambaye alilima shamba akaona limestawi, akasema ataenda apanue magala yake ili ahifadhi, kisha ajiambie nafsi yangu na kila kitu, kula, kunywa, tulia. Na ndipo akaambiwa kwamba usiku wa leo anaitaka roho yako. Yaani maana yake yeye alidhani akipata hivyo basi ndo maisha yamekuwa. Kumbe maisha hasa yanayotazamwa ni yale ya umilele. Kwa hiyo yeye akatazama haya ya muda yanayoonekana, akasahau kushughulikia yale ya umilele yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Tena kuna mahala ametumia neno hilo kwamba akasahau kuangalia uhalisia wa mbinguni usioonekana. Kwa hiyo kumbe sasa tujue kwamba kupata mali na kupata mambo haya ya muda yetu sisi ambayo unaona kama yanakulinda ni vitu ambavyo haviwezi kukidhi chochote. Kama unakuwa na hekima unashughulikia maisha ambayo ni ya umilele. Kwa hiyo kanuni ya hapa duniani ni ya kupata, ya mbinguni ni ya kutoa. Na kielelezo chake tena kimetolewa kwenye mwongozo wetu ambacho tunakisema mara nyingi sana hapa. Na pasta umekuwa maarufu katika kukielezea Wafilipi 2 fungu la 5 hadi la 8. Labda nisome hiyo kwa sababu nyingine sijaisoma.
Ndio.
Wafilipi 2 fungu la 5 hadi la 8 anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa ufupi, Yesu ambaye anatamkwa kwa Biblia hapa kwamba anakuwa yuna namna ya Mungu, anakuja kuwa namna ya mtumwa, ambayo mwongozo wetu umetuambia kwamba yani hiyo namna ni asili kabisa ya hivyo. Alikuwa Mungu, akaja akaishi kama mtumwa kabisa. Akazaliwa kwenye hori la kulishia ng'ombe, na hakuishia hapo, akafa. Kwa hiyo utaona analeta kanuni tofauti na ya yule ile ya kwetu ya kibinafsi. Anasema nataka viwe vyangu, nijinufaishe. Yeye Yesu anatoa ya kwake, anatoa vyote kwa ajili ya wengine. Alikuwa radhi kufa milele ili sisi tuishi milele. Kama tungeshinda ubinafsi, huenda mengi ya matatizo nadhani yaliyopo duniani yasingekuwepo. Mengi ya matatizo yanayotutafuna ni kwa ajili ya ubinafsi. Mtu anaweza akawa na ubinafsi. Niliwahi kuona njia ya Morogoro pale mahala fulani, anaweka gogo barabarani ili gari ije ianguke. Nani? Nikitumia gari ya Mark II tuliwahi kugonga gogo na watu wamesimama pembeni, utafikiri ni mgonjwa. Lile gogo wamelivisha nguo, wameweka barabarani hapo Ubenazomozi mahala fulani hapo kwa jua pa kidogo. Yani nimeangalia hivi, mbona barabarani kuna mtu, yani kaona hapa hakuna njia, nikakamata usukani kwa nguvu kagonga mpaka taa zile za indicator zile zikafyatuka.
za mbele
Wazo kasema nenda mpaka kule chini kabisa karibu na ile njia kwenda Ngerengere. Pale pana kamji. Ndio tukaenda. Sasa unaona mtu ana kwa sababu ya ubinafsi, ndio maana wengine wanaenda kuwaibia wenzao, wanawavizia.
Yes.
Actually dhambi imejengwa katika mfumo wa ubinafsi Kinyume chake Mungu ni pendo.
kabisa.
Mungu ni pendo. Sasa Yesu anachotufundisha ni kwamba furaha haipo katika kupokea, ipo katika kutoa. Ukitoa, fikiria unatoa, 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 Na watu karibu kila mmoja ambaye unaishi naye ana kitu fulani ambacho umewahi kumsaidia.
Anatabasamu. Ndio.
Kila unapokutana nao umetengeneza furaha yako mwenyewe.
Yeah.
Na hata mwongozo wetu umeandika kwamba tunatengeneza furaha kwa kuwafanya watu wengine wawe na furaha.
Mm.
Naam.
Na hii ndiyo kanuni ambayo Yesu anaitoa. Sasa nilipenda na mimi nisome pale kwenye ukurasa wa 39 mistari labda mitatu minne. Ibara ya tatu, kanuni ya ulimwengu huu ni kushikilia.
Mm.
Kanuni ya ufalme wa Kristo ni kutoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kushikilia ni ile kung'ang'ania, withhold, kwamba kubakie kuwa vya kwako tu.
Mm. Yeah.
Kanuni ya ulimwengu huu ni kujikuza binafsi.
Mm.
Nataka niwe bora, watu wote wanione mimi niko juu. Nimewahi kusikia kwamba kuna mtu hata akinunua aina ya gari hataki mtu mwingine ainunue.
Mm.
Yaani ile kwamba na actually sio gari. Kuna mwanafunzi alitoka kwenye mtihani kidato cha sita Usagara nyuma kidogo, nafikiri miaka ya 85 87 83, sorry, 83 au 85.
Okay.
85 sawa, nimemkumbuka. Ametoka amesikitika kabisa, wanamuuliza kwani mtihani ulikuwaje? Eti anachonung'unika eti wanaleta mtihani rahisi mpaka hata fulani atapata A. Na hiyo anasikitika kabisa. Na fahari yetu binadamu ni kuvaa shati ambalo hamna mwingine analivaa.
Eh.
Ili maana ili waseme Sasa hapa anasema ni kanuni ya ulimwengu huu ni kujikuza binafsi.
Yeah.
Kanuni ya ufalme wa Mungu ni kujitoa binafsi.
Yeah.
Kumbe na utaona hii kanuni ya ufalme ndio inayoleta furaha, na actually sio furaha tu, inaondoa wahaka yote.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hamna kitu kinachokusumbua, wewe ni wa faida kwa wengine. Alafu amesema kanuni ya ulimwengu huu ni kujitazama binafsi, kanuni ya ufalme wa Mungu ni kuwatazama wengine.
Mm.
Yesu alijua kilichokuwa kinaendelea katika mawazo ya wanafunzi wake, akazungumza katika kiini hasa cha maisha ya Kikristo. Kwa hiyo ubinafsi ndio adui yetu mkubwa, lakini tukimruhusu Roho wa Mungu akakaa ndani yetu, ndiye akitushindia.
Mm.
Kwa kweli sehemu kubwa ya wahaka imeshughulikiwa kama sio yote.
Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Asanteni sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la tatu hili, chanzo cha wahaka. Katika masomo ya mawili yaliyotangulia katika robo hii ya tatu, tumeona wahaka, neno ambalo limekuwa geni kidogo. Sasa leo tunaona chanzo chake. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tunakwenda katika mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde ili uzidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii leo tukiwa katika somo la tatu, robo ya tatu ya mwaka 2021, tunapoangalia kitabu cha Pumziko katika Kristo, somo linalosema chanzo cha wahaka. Naamini umebarikiwa sana na utangulizi na sehemu ya kwanza ya somo la leo. Nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Na tunaporejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo, mchungaji Tuvako atatusaidia Kristo anashughulikiaje changamoto ya tamaa ya makuu kama ambavyo tunaona katika Luka 22 mstari wa 14 hadi wa 30.
Ninakushukuru mwenyekiti, ninabarikiwa kuona jinsi ambavyo somo letu la juma hili limeungana kama mnyororo. Unapotazama ubinafsi ulivyobainishwa katika somo hili, unaweza ukatambua jinsi ambavyo tamaa ya makuu inaweza kuwa changamoto na kuharibu tabia ya watu mpaka wanakuwa na wahaka. Kwa yule ambaye ndiye anajiunga nasi sasa, wahaka ni ile hali ya kukosa amani, lakini pia kwa lugha ya kigeni ni restlessness, ile hali ambayo sio tu kiherehere, lakini inapelekana na kutotulia katika moyo. Na tamaa ya makuu ilionekana katika tukio hili katika Luka 22, aya hizo ambazo tutazisoma sasa hivi kwa manufaa pia ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Ninashangazwa sana ya kwamba hata katika tukio makini kama hili bado wahaka ilijionesha kwa namna ambayo usingetarajia, labda wangeficha kidogo hali yao ya ugomvi ambao ulikuwepo baina yao kwa muda mrefu. Kabla sijaisoma hii, nafikiria tu mkusanyiko wa wale wanafunzi wenye mazingira usuli tofauti. Unamfikiria Simoni Zelote ambaye alikuwa mpigania uhuru wa Kiyahudi akiwekwa pamoja na Mathayo ambaye ni mtoza ushuru kwa ajili ya serikali ya Kirumi.
Mwanaharakati.
Wote hao unawaweka kwenye kundi moja na bado wako katika mchakato wa kubadilika polepole. Lazima kulikuwa na vurugu kubwa. Nani sasa anafaa kuwa mkubwa kuliko wengine? Lakini nisome tu hizi aya kwa muktadha, ni muhimu sana. Luka 22 zile aya 14 hadi 30, anaposema hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Kuja.
Ninaisoma hii nikipigia mstari kwa sababu ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Aya 25 akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu. Nitakomea hapa na wanaposema na kuketi katika viti vya enzi ni utimilifu wa ule ufalme. Muda mfupi wamejiuliza nani atakaye msaliti. Muda mfupi baadaye nani atakaye kuwa mkubwa.
Nani anafaa kuwa mkubwa?
Hoja inakuja vizuri kwa sababu Bwana Yesu hapa nyuma amesema kwamba hii karamu na hasa matumizi ya hiki kinywaji cha mzabibu hanywi tena mpaka katika ufalme wake.
Wa Mungu.
Is about me
Hivyo wanasema aha, ile saa imewadia. Yaani hii miaka yote mitatu tumepambana hapa, nani atakayekuwa mkubwa hapa? Kumbe imefika ukingoni, jamaa yuko karibu atatamka. Picha nayoifikiri ambayo tunaiona bayana hapa, Petro, Yohana, wengine wote, namfikiria Yakobo na Yohana kwa sababu mama yao alikuja akaweka mazingira.
Kwamba akikaa huyu kulia, huyu akae kushoto. Wanafikiri sawa, sasa ile imefika. Mtazamo wa tamaa ya makuu uliwazuia hata wasione maana ya ile karamu, kwa sababu hawakuona hicho walichokiona wao. Walichokitaka wao ni kufikia yale malengo ya nafsi, ubinafsi wao. Na hivyo badala ya kuwa na utulivu katika ile karamu ya mwisho, walikuwa na wahaka. Huyu anamwangalia huyu, huyu anamwangalia huyu, tulia. Halafu mkali zaidi ni hii, Bwana Yesu anasema amekuja kuwaonesha wao kielelezo cha kutumika, sio kuketi mezani, kushuka na kuwanawisha miguu. Anapofanya huduma hii anawaambia ubishi wenu mnaofanyiana hauna maana. Ili muwe wa maana na kuketi katika kiti cha enzi au viti vya enzi vya ufalme wangu, kumbukeni criteria, kigezo ni kushuka, na ni kushuka kwa namna ambayo mtaacha tamaa ya makuu, vinginevyo mtakumbatia wahaka. Chanzo chao kilikuwa ni ule ubinafsi, ubinafsi ambao labda isitoshe kusema tu ya kwamba ulikuwa kati ya hao 12, lakini ifae kusema ni fundisho kwetu leo ya kwamba hani makanisani, kwenye nyumba zetu za ibada, watu tunazo hizo shida. Hizo zipo tu katika jamii ya leo, tunazo kabisa. Na isipokuwa uongofu, katika ukurasa huu wa 32 anasema kitu pale katikati, anasema uongofu ni suala la msingi katika kupata pumziko la kweli ndani ya Yesu. Kwa maneno rahisi, bila uongofu hakuna pumziko. Tunatambua kwamba tunahitaji msaada kutoka nje kwa sababu ndani kuna wahaka, si ndio? Na hivyo anamaliza hapa, anasema tunagundua ghafla kwamba hatuwezi kujitegemea wenyewe, bali tunahitaji kumtegemea Yesu. Tunapitia uzoefu wa badiliko la maadili na matamanio yetu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, niaminini mimi na kunitegemea kama huyu mtoto, anapotumia ule mfano ambao umerejewa katika Mathayo 18 aya ya kwanza. Ukuu wa kweli ni kuachilia haki zako na kuyakumbatia maadili ya ufalme. Timotheo wa kwanza, Mtume Paulo anaposema katika sura ya 6 mstari wa 6 ya kwamba utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Mjumbe wa Mungu anaitwa Ellen White analiandika hili mahali pengine ya kwamba kukubali kutonia makuu hata kutafika hatua ya kuambatana na kukubali hoja yako isishinde katika mjadala wakati fulani, kukubali mwingine hivyo ndiye awe juu kuliko wewe. Tamaa ya makuu inaweza kuwa changamoto kubwa pale ambapo kuna wahaka unaoongozwa na ubinafsi.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unafiki je, unawezaje kuwa hatari kwa pumziko la kweli?
Ya unafiki ni tatizo jingine kubwa. Yesu anaonekana kuzungumza sana juu ya unafiki katika Mathayo 23. Mwandishi anasema Yesu amekubali kuwasamehe makahaba na watu wengine waovu kabisa, hata wauaji. Alikuwa anaonekana kama anawajali, lakini kwa wanafiki ametumia maneno makali mno. Na hasa walengwa wa hapa ni makundi mawili, Mafarisayo ambao wanaonekana wanajitahidi sana kulinda sheria, hasa ile iliyoandikwa na kutamkwa. Sasa hapa maana yake ni kwamba sio kanuni ya sheria, yaani maneno yale ya sheria. Wanahangaika lakini wanayalinda kwa namna ambayo inawanufaisha. Alafu na Masadukayo ambao wanaonekana wanajua Kiyunani na wao wana misimamo yao ya kidini. Yesu anaonekana kuwalenga. Hawakuamini juu ya hukumu na ufufuo wa wafu, lakini makundi yote mawili, Mafarisayo na Masadukayo, walikuwa wanafiki. Kwa mwonekano wa nje dini zao huenda ungekuwa na kazi sana kupata kosa. Kosa hata Yaani kwa viwango vya juu mno vya utendaji wa nje dini ilifuatwa. Na ndio maana yule mfarisayo mmoja alipoenda kusali hekaluni hakuwa na shida kumwambia Mungu kwamba mimi natoa zaka, nafunga, nasaidia hata wahitaji, na nimemuorodheshea tu kana kwamba mema yale ndio yanayo leta hiyo badiliko. Lakini Yesu anausema unafiki kama tatizo kubwa. Nitamani nisome katika ukurasa wa 33.
Ndio.
Pamoja na maneno yake kuwa makali na ya moja kwa moja, makabiliano ya Yesu na wale aliowaita wanafiki hata hivyo yalikuwa yamejaa upendo na kujali kwa hawa wanafiki. Huruma ya kimbingu ilionekana usoni pa Mungu, pa mwana wa Mungu alipotazama mara moja hekalu na kisha wasikilizaji wake kwa sauti iliyojawa na huzuni na majonzi mazito alitamka, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi mmetaka kuwafanya pamoja kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanya vifaranga." Kwa maana nyingine kwamba hata kama Yesu alitumia lugha kali, lakini ni lugha iliyokusudiwa kuokoa.
Amina.
Sio lugha iliyokusudiwa kufukuza kwenda mbali. Kuna wakati mwingine inalazimu ili lile jambo lionekane jinsi ambavyo sio la mzaha, lugha inabadilika. Na Yesu alitumia kali sana kwa sababu nafikiri mizizi ilikuwa imekuwa mibaya. Sasa hapa kwa somo letu la leo, hoja ni kwamba unafiki ni chanzo kingine kikubwa sana cha wahaka. Kwa sababu unajifanya vile usivyo. Lakini sasa itabidi, kwa sababu unajua kwamba mimi naiba ila najifanya si mwizi. Wakati wote ule ukiona mtu anakaribia eneo lile unahisi huenda anajua. Ulimfanyia mtu kosa fulani. Kwa hiyo ile hatia inakutafuna, hata kama ni kwa vipindi fulani, inakutafuna tu, inakutafuna tu. Mimi nafikiri unafiki ni tofauti na mtu anayepambana kushinda dhambi. Na hisi yule anayepambana kushinda dhambi ni kwamba akianguka anasimama na tubu. Lakini mnafiki amechagua hivyo. Kama mzee mmoja wa kanisa yule aliyekuwa anakuja na anaweza kuwa anakuja na kafisi kake. Wakati mimi tunatoa mifano hii, anakuja nako kwenye baraza anakaacha, wakimaliza anakawasha tena anaenda.
Anapakia.
Which means hiyo ni kitu amepanga kabisa, eh? Sio kwamba amejikuta amepitiwa. Sasa tunatoa huo, lakini kila mtu anapojitazama anaweza akaona kwamba kuna kitu fulani ambacho kabisa ingawa najua kwamba ni dhambi lakini huwa ninafanya. Kwa hiyo sasa kwa sababu ile ni pati yako, ndio maana Yesu anaikemea kabisa kwa ubaya ni kwamba inakutafuna, hutakuwa na amani. Kuna siku atasimama mhubiri akihubiri, unaweza ukakuta ni mimi kabisa huyu, sasa kwa nini asije kuniona?
Amenisema mimi huyu leo.
Kama mmoja alimwendea mhubiri akamwambia, kwa nini lakini uende kunitamka mbele za watu? Maana bahati mbaya jina na vitu vyote vilifanana, ingawa alikuwa anazungumzia mwingine.
Oh my.
Kwa hiyo si kwamba wale tu nao wafanyia makosa hatia itakuwa inakutafuna. Yani huwezi kuwa na amani. Ili ukae na amani iliyotulia kabisa, inabidi ufanye vitu kama vile vilivyo, na kama unakosea unasimama, unatubu haraka, unasimama. Lakini kuwa umeshika hapa kidogo na huku kidogo, itakutafuna na itakumaliza. Lakini Yesu anaikemea kwa sababu anataka tuepukane na wahaka
Shukrani sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kulingana na Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 6, Kristo anaelezea njia gani ya kung'oa wahaka?
Nakushukuru mwenyekiti, nimekuwa nikitafakari wasilisho ambalo mchungaji Mika ametuongoza kulisikia hapo juu ya namna ambavyo unafiki unaweza kuathiri na kuleta wahaka. Na sasa unapouliza juu ya Yohana sura ya 14 namna ya kung'oa wahaka, niombe kuunganisha kitu kifuatacho hapa kwamba ikiwa ni katika mazingira ambapo mtu amekomaa katika unafiki, amekomaa katika hali hiyo ya kutokubali kuondoa wahaka ndani yake, kwa sababu amesemwa mnafiki ni mtu anayejisingizia, anayetaka kuonekana tofauti na alivyo.
alivyo.
Halafu unataka afike hatua ang'oe huo Unafiki, ang'oe hayo matatizo yanayoleta wahaka ndani yake. Nikakumbuka mwalimu wangu mmoja aliwahi kutupatia kielelezo ambacho sikumbuki kama niwahi kukizungumzia hapa pia. Walifanya utafiti rahisi wakagundua kwamba watu wenye rangi nyeupe, Caucasian, na watu ambao sio wa rangi nyeupe wanaita colored, yani weusi wakiwemo, kwamba tofauti kubwa ilionekana walipofanya mahojiano kwa kutumia chombo kinachotambua mtu akisema uongo. Ametenda jambo lisilofaa, uhaini au uhalifu, alafu anapoulizwa amefungwa ile mashine inaitwa lie detector, na wakagundua kwamba kwa weupe kazi rahisi sana. Wanaangalia mambo manne, wanaangalia uso unavyobadilika, wanaangalia mapigo ya moyo, wanaangalia mpaka anavyopumua, na wanatambua kabisa ya kwamba huyu ameshakuwa na hatia na kusema ukweli anapojibu swali wanalomuuliza. Lakini watu wa rangi wakiwemo hasa weusi na hasa wanaume, licha ya kufungwa hiyo mashine anakataa kupelekana na au anasema kinyume na kile ambacho kweli alifanya, na mashine bado haisomi kwamba amesema uongo. Unaweza ukajiuliza, unang'oaje uongo na unafiki na ubinafsi kwa mtu aliyekomaa katika hayo kiasi hicho? Yaani kiasi ambacho tunapozungumzia wahaka, wahaka umekuwa rafiki yake, wala
Ameuzoea, umsumbui.
ameuzoea, haumuhangaishi. Na pengine pamoja na kwamba hiyo sio mada yetu ya leo kimsingi, lakini ninapendekeza tu ya kwamba somo letu la juma hili linatufikisha mahali ambapo wale wanaoisikia sauti ya Yesu, huo wahaka utatoka.
Amina.
Sasa sio wale ambao wamekuwa gumegume mpaka sauti ya upotevu imekuwa ndio yao, yani wameshaamua. Sasa katika Yohana sura ya 14 ndipo anaposema kwa hao na watu wanaomjua Yesu kwamba ndiye tumaini lao. Kristo anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa ninapoangalia hizo, inaenda mpaka aya ya 6 ambapo inasema Yesu akamwambia yule aliyeuliza kwamba tujui unakoenda, tunaweza kujuaje njia? Sema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa nani?
Kwa
Kwa
Kwa kupitia
njia.
njia ya mimi. Na hivyo namna pekee ya kushinda wahaka inaanzia katika Yesu.
Amina.
Ikiwa mtu amekomaa katika kumkataa Yesu, amekomaa katika kutokubali, lakini akiwa amekubali kumfuata Kristo, dawa ya wahaka imepatikana. Hakuna sababu ya mtu siku zote kuishi anahemka tu, yaani saa zote ana wasiwasi na hili, ana wasiwasi na huyu, ana wasiwasi, yaani ile wanaita evil surmising, kushuku kila mtu, kila kitu, yaani unakosa amani. Inaendekezwa wakati mwingine tulikuwa tunaliongea hili pia juu ya wivu ambao tumeusemea hapa, juu ya ugomvi, juu ya haya mambo yanayosababisha wahaka. Tukajifunza ya kwamba kumbe hata wivu wa Bwana uko chanya sana. Hauna wasiwasi, hauna kiherehere, hauna huo wahaka. Na kwa mazingira yaliyo rahisi, Mungu amehitaji ya kwamba watu wamrudie ili wapate amani na wahaka utoke. Yeremia sura ya 3 aya 22 inanukuliwa katika ukurasa wa 34 pale, ambayo inasema rudini enyi watoto waasi, Na asema nitaponya maasi yenu. Sasa hii lugha ya kuponya maasi sio kama yatafanywa kuwa bora maasi, lakini yataondolewa.
Okay.
Ni lugha ile ile ambayo Isaya anatumia akisema nguo zenu zijapokuwa nyekundu, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe.
Japo kwa nyekundu zitakuwa nyeupe,
Dhambi hazitabadilishwa kuwa safi, ila zitaondolewa.
zitaondolewa.
Na kwa lugha hiyo hiyo Yeremia anasema nitaponya maasi, na maanisha nitaondoa maasi na hivyo nitang'oa wahaka. Ninafurahi kusema ya kwamba tukimtazama Yesu, sio tu kwamba tunamtazama kwa ajili ya kile alichofanya katika msalaba wa Calvary, lakini pia tunatazama kwa kile anachokwenda kukifanya anapokuja mara ya pili. Na ndiyo maana ahadi yake kwa yeyote anayemwamini inakupa dawa dhidi ya wahaka.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, katika maandishi ya awali ya Ellen White, Early Writings, ukurasa wa 19 anasema, ukurasa wa 119, dakika 5 zinaweza kuondoa yaliyo magumu zaidi. Tunawezaje kuona uhalisia wa kauli hii leo?
Na asante mwenyekiti. Labda tukiisoma yote inaweza kutoa picha nzuri. Ukurasa wa 35 wa mwongozo wetu, mwisho kabisa pale kabla ya maswali, anasema mazungumzo yamerefushwa kwa saa kadhaa
Baina.
baina ya wanaohusika, na si tu kwamba saa zao zimepotezwa, lakini watumishi wa Mungu wamefanywa kuwasikiliza wakati mioyo ya wahusika wa pande zote mbili haijalainishwa kwa neema. Ikiwa kiburi na ubinafsi vingewekwa kando, dakika 5 zingeweza kuondoa yaliyo magumu zaidi. Kwa maana nyingine, moja ya tatizo linalotusumbua ni kiburi na ubinafsi. Na kiburi si ndio na kutaka makuu huko. Kiburi, kutaka kulinda jina lako. We ndio unajua uko tayari kushuka. Kama vingewekwa kando, kama ungekuwa tayari kuambiwa tu bila kuona kama umedharauliwa, na ubinafsi ukatolewa, kawa tayari kutanguliza wengine, anasema dakika 5 tu, wala msingechukua muda mrefu kuvutana. Lakini kwa sababu kila mkivutana, mahala fulani mume na mke wanashtakiana. Mume anamwambia mke mchungaji kwamba mume wangu ndiye mke wangu, kama mnazungumza juu ya shetani, mke wangu ndio shetani. Mke anasema yani shetani mkubwa ni mume wangu. Yani kila mmoja yuko anataka kuonyesha kwamba yeye ndio yuko sawa. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wake ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nimependa hii kitu alikuwa anazungumzia Pastor. Samahani, turudi kidogo tu.
Ndiyo mchungaji.
Hii ya kumtumaini Yesu, kumwamini Yesu. Kumwamini kiasi cha huwa kuna neno linasema can I confide with you? Hivi hiyo maana yake si ni kwamba naweza nikakuamini hata nikakwambia siri yangu, eh?
Na.
Yesu anataka iwe hivyo. Chukua, mpe, lala. Acha kuhangaika naye. Yaani kulala maana yake ni kwamba usishughulishe sio itakuwaje na hiyo ni yake. Kwa sababu ukiweka mikononi mwake uko salama. Na kwa kweli tutakuwa tumepona.
Amina. Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kuna tumaini gani sasa ila badiliko kwa mwenye wivu na ugomvi?
Ninashukuru sana mwenyekiti. Tuliangalia aya kuu ya juma hili ambayo ni Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 16 ambayo ilisema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kwa maneno rahisi, wivu na ugomvi ndio chimbuko la wahaka.
Naam.
Sasa tumaini liko wapi? Nisome tu kinukuu kifupi, ukurasa wa 35 anaposema ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako binafsi, ni lazima usahau mambo yako binafsi na kujaribu kuwasaidia wengine. Na anasema, zungumzia upendo wa Kristo, sema habari za wema wake, fanya kila jukumu linalojitokeza, beba mzigo wa nafsi katika moyo wako Na kwa kila njia ndani ya uwezo wako tafuta kuwaokoa waliopotea. Unapopokea Roho wa Kristo, roho ya upendo usio na choyo na kutenda kazi kwa ajili ya wengine, utakuwa na kuzaa matunda. Neema ya Roho itakomaa katika tabia yako, imani yako itaongezeka, masadikisho yako yatakuwa ya kina, upendo wako kufanywa kamilifu zaidi na zaidi. Utaakisi sura ya Kristo katika yote yaliyo safi, yenye heshima na mema.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la tatu, chanzo cha wahaka. Naamini umebarikiwa sana kuona chanzo cha wahaka ni nini, lakini umeona jinsi ambavyo Yesu anaweza akang'oa wahaka kutoka kwako kama ukimkabidhi kikamilifu. Basi kufikia hapo mimi sina la ziada. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa namna unavyotujali na hata unatuonyesha namna nzuri ya kuishi kwa furaha na amani katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Tusaidie kukuamini, tusaidie kukutumaini kiasi cha kukabidhi maisha yetu na mambo yetu yote kwako, ili utupatie amani na utulivu na utuwezeshe kufanya kazi zetu kwa mafanikio. Mkumbuke mtazamaji mpendwa ambaye huenda hata sasa anapitia wahaka wa hali ya juu, mwelekeze katika kukutumainia, mnyoshee mkono wako uponyaji yule anayeumwa, na Baba, neema yako ikatawale, kwa kuwa tunakutumainia wewe, katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Karibu mwenyekiti, nashukuru pia.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wa Mchungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera na Eto Kimweri akituchanganyia picha Sharifa Mgalulo, mafundi mitambo yetu Donald Fisco na Mwai Mbuji na Eliakim Makasa, pamoja na msimamizi wa matangazo haya Jose Bryson. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.